Pamoja na nia mbalimbali tulizonazo, tuungane kusali kwa ajili ya nia zifuatazo: kuombea marehemu Monsinyori Deogratias Mbiku, Profesa Julita Marcel Nawe, Marcus Mkemwa, Selemani Kuyeto, Hamis Kuyeto, Selina Kuyeto, Aklandi Tito, Monsinyori Deogratias Mbiku na marehemu wote. Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Kwa maombezi ya Mtakatifu Josefu, baba wa familia takatifu, wanaomba ulinzi na huruma ya Mungu kwa baba wa familia yao na kwa wanafamilia wote. Anamwombea mume wake ajaliwe hekima, busara na utulivu. Anayeombea familia yake ustawi roho na kiuchumi, kumwombea mtoto uponyaji na kufungulia kutoka vifungo vya giza, na shukrani kwa Mungu kwa huruma na baraka zake kuwezesha ufaulu mzuri wa mtoto na kupata shule. Ndugu zangu, leo ni Dominika ya 30 ya mwaka C wa Kanisa, lakini leo ni Dominika ya misioni au Dominika ya uenezaji Injili. Tutafakari mambo mawili ambayo yanaunganika: maisha ya sala na umisionari. Maisha ya sala ni maisha yanayotuvuta katika kuwasiliana na Mwenyezi Mungu, kuongea na Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu. Maisha ya sala yanatuwezesha kujiona sisi hatuna thamani mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ni kwa huruma yake tu. Maisha ya sala yanatuwezesha sisi kutambua kwamba tuna wajibu wa kuombea wengine kama vile tunavyojiombea sisi wenyewe. Na ndipo linapokuja suala la umisionari, kumsaidia mwingine, kumfikishia ujumbe wa neno la Mungu mwingine. Ni lazima kwanza uwe na moyo wa kumwombea mema kama vile unavyojiombea mwenyewe, kumwombea mafanikio kama vile unavyojiombea mwenyewe. Na huo unakuwa ni msingi wa kila mmoja wetu kujitoa, iwe ni kwa fedha ama wewe mwenyewe katika kazi za uinjilishaji. Na hivi tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kujitoa kwa namna ya pekee katika kazi ya uinjilishaji wa jimbo letu kuu la Dar es Salaam lililo kubwa na lenye mahitaji makubwa ya kichungaji katika nafasi ya askofu mkuu na waandamizi wake. Hivyo mavuno yetu ya mwaka huu kama ilivyo kila mwaka yaone upekee wa kujitoa kama sadaka. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Kuyapenda unayoamuru, ili tustahili kupokea unayoahidi. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kwanza, somo la kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira, sura ya 35 aya ya 12 hadi ya 14, ya 16 hadi ya 19. Kwa kuwa Bwana ndiye mhukumu, wala hakijali cheo cha mtu. Hatumkubali yeyote juu ya maskini, naye ataisikiliza sala yake aliyedhulumiwa. Hata yadharau kamwe malalamiko ya yatima, wala ya mjane amwelezapo habari zake. Malalamiko yake aliyeonewa yatapata kukubaliwa, na dua yake itafika hima mbinguni. Sala yake mnyenyekevu hupewa mawingu, wala haitatulia hata itakapowasili, wala haitaondoka hata aliye juu atakapoiangalia. Akaamua kwa uadilifu, akatekeleza hukumu. Wala Bwana hatalegea, wala hatakuwa mvumilivu kwa wanadamu. Neno la Bwana. Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, ili aliondoe kumbukumbu lao duniani. Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote.
Nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo, sura ya 4 aya ya 6 hadi ya 8 na ile aya ya 16 hadi ya 18. Mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo. Lakini Bwana alisimama pamoja nami, akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote. Nami nikaokolewa katika kinywa cha simba. Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wake wa mbinguni. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyo alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Neno la Bwana.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimelinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile. Ndugu zangu, hayo ni maneno ya Mtume Paulo. Unaweza kusema ni maneno ya sifa, ni maneno ya kujigamba, na anaongea akiwa mtu anayejiamini kwamba amepigana vita vilivyo vizuri, imani ameilinda na mwendo ameumaliza, na anasubiri Mwenyezi Mungu amvike taji. Maneno hayo ya kujisifia ya Mtume Paulo yanaweza kuwa yanafanana na yule Farisayo wa kwenye Injili. Anasema yeye analipa zaka katika mapato yake vile itakiwavyo na sinagogi, anafunga na kusali vile itakiwavyo, ametimiza wajibu wa Torati ama amri ya Musa ipasavyo. Na anaona wengine hawa watoza ushuru na wengine wazinzi, wenye dhambi, wanyang'anyi. Kwa nini yeye asihesabiwe haki? Kwa nini Paulo hatumsemi? Na wala hajamsingizia huyu mtoza ushuru. Mtoza ushuru mwenyewe anakiri kwamba yeye ni mwenye dhambi, amedhulumu watu na anajulikana hivyo.
Kwa nini huyu Farisayo aonekane kama hakutenda haki? Na ndivyo alivyoishi na watu wameona maisha yake. Lakini si hivyo tu, hata kanisani wakati mwingine katika majitoleo yetu unaweza kwenda kwenye parokia nyingine unakuta wanatoa na zawadi, jumuiya inatoa mchango mkubwa na wanasifiwa na wenyewe wanajisikia. Kwa nini iwe hivyo kwa Farisayo kwamba hakuhesabiwa haki? Amemwonea nani? Ndugu zangu, tofauti ya Farisayo huyu na Paulo inaweza ikawa katika vitu vitatu ambavyo naomba tutafakari. Cha kwanza ni kwamba Farisayo hakwenda kwa unyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana hata Injili inavyoanza, Kristo anasema watu waliojikinai, wanaojihesabia haki. Lakini pili, sala inapaswa kuwa na asili ya umisionari. Prayer by nature is missionary. Sala haina ubinafsi. Maneno ama somo la pili ambalo tumelisikia, haya maneno ya Mtume Paulo ni aina ya sala. Lakini Kristo ametufundisha juu ya sala ya Baba yetu ina asili ya umisionari, kwamba Baba yetu sio baba yangu wala sio baba yako, Baba yetu. Corrective nature of a prayer, considering others. Uliye mbinguni, sio unipe mimi, utupe sisi. Kadiri mimi ninavyofanikiwa, napaswa kumwombea na mwenzangu afanikiwe hivyo hivyo katika sala zangu. Utusamehe kama tunavyowasamehe. Kwa hivyo sala zetu kwa asili ziko kimisionari. Huyu Farisayo anasema mimi sio kama wengine wazinzi, wanyang'anyi, na sio kama huyo mtoza ushuru. Ni kweli ni mtoza ushuru, ni kweli hao wengine ni wazinzi na wanyang'anyi, lakini majumuisho ya sala yake mwishoni angepaswa kusema namuombea na huyu mtoza ushuru, na waombea na walio wazinzi na wanyang'anyi waweze kuacha mwenendo wao. Lakini kama hiyo haitoshi, Farisayo alitimiza wajibu wa sheria ambao Kristo mara nyingi amekumbusha kwamba tuongozwe na Roho kuliko kuwa chini ya utawala wa sheria. Yote aliyotenda Farisayo ni sawa kadiri ya sheria. They were simply skin deep. They did not go down to the marrow. Alitimiza tu yaonekane kuwa ni mwema, kuwa ni mcha Mungu, sio matendo ambayo yalikuwa ndani ya moyo. Na ndiyo maana haoni huruma ya Mwenyezi Mungu kwa huyu mtoza ushuru, haoni huruma ya Mwenyezi Mungu katika sala zake kwa walio wakosefu. Lakini Mtume Paulo baada ya kusema hivyo, kwanza aliishi imani kikamilifu, alitoa sadaka ya maisha yake kikamilifu, Alihatarisha maisha yake kama shahidi wa Kristo. Na ndio maana anasema nimepigana vita vilivyo vikuu. Hakuonea aibu Injili ya Kristo. Lakini kama hiyo haitoshi, anasema sio kwamba anasubiri yeye binafsi au peke yake kuvikwa taji, ila anasema na wale wote ambao wamefunuliwa, wote walioshiriki dhiki pamoja naye, wote waliofanya bidii ya kuya Injili pamoja naye. Wakati mwingine shuleni unaweza ukawa una bidii ya kusoma na wenzako wana bidii ya kusoma, lakini ukataka wewe ufaulu zaidi kuliko wenzako, pamoja na kwamba na mwenzako anafanya bidii. Na wakati nilibahatisha, sijui nikaongoza hesabu darasani, nilipata shida. Haiwezekani, kwa nini Dennis? Kwa nini aongoze yeye? Yaani wakaja wakachukua mpaka mtihani wangu wakaanza kusahisha, yaani wanapitia, haiwezekani mimi niongoze. Unapofanikiwa waombee na wengine wafanikiwe. Huo ndio misionari katika sala. Kuna wengine na wafanyakazi nyumbani, lakini ukataka usimwendeleze, eti nikimwendeleza atanikimbia. Unataka aendelee kuwa mtumwa. Umisionari ni pamoja na kumsaidia mwingine aweze kufanikiwa, na ikiwezekana afanikiwe zaidi yako. Ukiwa unamfundisha mwenzako juu ya mtihani, angalia, je, akifaulu zaidi yako, angalia roho yako inavyokunjamana kama umepigwa cheating. Lakini unapaswa kufurahi kwamba huyu na mwenyewe ni mwana wa Ibrahimu, na mwenyewe anastahili kuwa hata zaidi ya mimi. Na katika sala, ili uweze kupata matunda ya sala yako, jione wewe ustahili kuliko mwenzako. Sala ni umisionari. Kama vile unavyofanikiwa, muombee na mwingine afanikiwe, na ikiwezekana zaidi yako. Kwa sasa hivi tuko kwenye harambee za kuchangia kwa ajili ya kutegemeza jimbo Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu. We are targeting 220 million mwaka huu. Lakini tuombee kwamba chuo kikuu hatuzidi, hata wapeleka milioni 300, ndio baba. Sisi tufurahi tu. Lakini niwaambie kuna wengine wanaweka kiushindani, parokia fulani isituzidi. Tunapoteza hata ile maana ya umisionari katika kuchangia. Kila mmoja atoe kadiri alivyojaliwa Mwenyezi Mungu na kadiri alivyokusudia moyoni mwake, bila shuruti, kwa moyo radhi. Lakini tukitambua majitoleo yetu ni umisionari, ni sadaka. Ndugu zangu, leo ni Dominika ya Misioni, Dominika ya uenezaji Injili. Tunapaswa katika sala zetu kuwaombea wale ambao wapo katika dhiki na mahangaiko. Lakini ndugu zangu, ili tuweze kutimiza wajibu wa umisionari, ni lazima tuwe mashahidi wa Kristo. Na ujumbe wa misioni mwaka huu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, kwamba Kristo anasema mtakuwa mashahidi wangu. You will be my witnesses. Shahidi ni nani? Shahidi ni mtu anayesimama nafasi ya yule ambaye angepaswa kujitetea mwenyewe, kujishuhudia mwenyewe. Na unapopokea nafasi ya kuwa shahidi, wewe ndiye unayekuwa unasikilizwa zaidi, na namna unavyotoa ushahidi ama unavyoshuhudia ndivyo unavyomuokoa ama unavyomwangamiza yule ambaye umesimama kama shahidi kwa ajili yako. Na ndio maana hata mahakamani hakimu pengine anatoa hukumu kwa kwanza kusema kwa ushahidi uliotolewa, maanake au umemwangamiza au umemwokoa. Sasa Kristo anatupa nafasi ya kuwa mashahidi.
Shahidi ni mtu ambaye ameshuhudia na anaweza akaeleza vizuri juu ya tukio. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohane kuanzia sura ya kwanza mstari wa kwanza, Yohana anasema kwamba sisi tumelishuhudia lile neno lililokuwepo tangu awali, tukalipapasa kwa mikono yetu, tukaliona kwa macho yetu. Anamaanisha kwamba huyo Kristo aliyekuwepo kabla, akiwa neno, akiwa Mungu, wamemshuhudia katika mwili na wameandamana naye katika kazi ya uchungaji na uinjilishaji. Na Yohana anasema sisi tulio mashahidi kwa macho yetu tunawaambia ninyi. Tena Yohana anaendelea kusema kwamba sisi ambao anatuambia, anaamini kwamba tutapokea furaha ya neno hilo mara mbili ya wao. Lakini je, umisionari wetu una uzito huo wa maneno ya Yohane? Ushuhuda wetu upo kwa ukubwa huo? Ndugu zangu, kuwa shahidi ni kuwa tayari kutoa maisha yako kwa kusimamia ushuhuda wa kile ambacho wewe ni shahidi kwa ajili yake. Na ndio maana katika mitume 12 wa Kristo karibu wote wamekufa shahidi isipokuwa mmoja, wote wamemwaga damu, kwa sababu wamesimama imara na wamechukua ushuhuda kama sehemu ya maisha yao. Ndugu zangu, sasa hivi wakati ambapo pengine kunakuwa na changamoto kubwa za kiimani na wajibu wetu kwa kanisa, ndio wakati ambapo shahidi anatakiwa. Nitoa mfano watu wawili ambao wanagombania mpaka wa shamba. Hawa ni wamiliki, lakini hawakuweza kukubaliana juu ya mpaka hasa ni wapi. Wakasema tuite mashahidi. Basi wakaja watu ambao hawana hata interest na huo mpaka na wala hawana faida yoyote hapo, lakini wakawaambia kwamba mpaka unapaswa kuwa hapa siku ile ambapo mlikuwa mnauziana, mpaka nakumbuka ulipaswa kuwa huko. Wote wakakubali, wote wakaridhika, lakini ni kwa kauli ya mashahidi. Kwa hivyo ndugu zangu, tutambue tunapokuwa mashahidi, kwa maana ya sisi kwa ubatizo kumhubiri, kumtangaza na kumfikisha Kristo kwa wengine, tuna nafasi ya kupeleka injili iliyo sahihi, lakini pia tunaweza tukahatarisha kazi ya injili na kukatisha tamaa ushuhuda wa Kristo ambao tumekabidhiwa. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu tudumu katika moyo wa kujitoa, iwe ni kwa fedha, iwe ni katika miili yetu, muda wetu, nafasi yetu. Wakati wa recession ambapo watu wengi wanalalamika, maisha magumu, vyakula vimepanda bei, bei ya mafuta, uchumi wa nchi, mataifa ambayo pengine ni mataifa tajiri yana wakati mgumu wa kiuchumi, mpaka nchi zingine, sijui waziri mkuu wapi Uingereza, sijui analazimika kujiuzuru. Ndio wakati ambapo sisi tunapaswa kudhihirisha ushahidi wetu, ndipo wakati ambapo tunapaswa kutoa zaidi kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu. Shahidi anahitajika na walazima na wapekee wakati wa shida na mahangaiko, na ni sasa, na ni mimi, na ni wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tusimame sasa na tukiri imani yetu na sadiki kwa Mungu mmoja.
Ya kukwambia mioyoni mwetu na kuomba kwa sala hii ya kuombea sinodi ya maaskofu, upokee na maombi yetu mengine yaliyo mioyoni mwetu. Tunasimama mbele yako. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uviangalie vipaji tunavyokutolea wewe mwenye enzi, ili tunayoyatenda katika utumishi wetu yawe hasa kwa ajili ya utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Kuwahurumia wanadamu makosa yao, alikubali kuzaliwa na bikira. Yeye akiisha kuteswa msalabani, alituokoa na mauti isiyo na mwisho, na kwa kufufuka katika wafu alitujalia uzima wa milele. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, tuimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, na kuadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wa mwanao, na kutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu, tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadeo Ruwaichi, maaskofu wasaidizi Eli Mchamungu na Stefano Musomba na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Na kuomba utuhurumie sisi sote Ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Ufalme na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, naishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri hao walioitwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Je kwangu.
Karibuni kwa matangazo Dominika ya 30. Huu ni mwaka C wa kanisa na leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Misa ya watoto walioipo kama kawaida saa 9 kamili alasiri. Wazazi tunaomba kuwaleta watoto mapema kwa ajili ya maandalizi. Matoleo ya Jumapili iliyopita Dominika tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka huu, jumla ya matoleo yote kwa mchango wa kwanza ilikuwa ni shilingi 1,970,350, na makusanyo ya zaka kuanzia tarehe 16 mwezi wa 10 hadi tarehe 22 ya mwezi wa 10 mwaka huu ilikuwa ni shilingi 56,000. Tunawashukuru waamini wote kwa majitoleo yenu na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mavuno na shukrani kwa mwaka huu 2022. Waamini wote wa parokia yetu ya Chuo Kikuu tunakumbushwa kuwa zoezi la kurejesha bahasha za mavuno na shukrani kwa mwaka huu linaendelea. Hivyo tunahimizwa kurejesha bahasha hizo mapema hadi wiki ya mwisho ya mwezi Oktoba mwaka huu tuwe tumezirejesha zote. Unaweza kumkabidhi mweka hazina wa jumuiya yako au mweka hazina wa parokia. Unaweza pia kupeleka bahasha hizo kwenye ofisi ya baba paroko. Viongozi wa jumuiya mnahimizwa kufuatilia na kuwakumbusha wanajumuiya kurejesha bahasha hizo kwa wakati. Na ifuatayo ni taarifa ya urejeshaji wa bahasha za mavuno na shukrani kwa mwaka huu. Jumuiya ya Mtakatifu Francisco wa Asizi Survey walipewa bahasha 64, wamerejesha bahasha 16. Jumuiya ya Mtakatifu Veronica Kileleni walipewa bahasha 48, wamerejesha bahasha moja. Jumuiya ya Mtakatifu Lucia Darajani walipewa bahasha 67, wamerejesha bahasha 42. Jumuiya ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Bongo Flats walipewa bahasha 45, wamerejesha bahasha 11. Jumuiya ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Mbugani walipewa bahasha 85, wamerejesha bahasha 19. Na wanaparokia washiriki wa parokia yetu Walipewa bahasha 32, zimerejeshwa bahasha 3, na jumla ya makusanyo kwa bahasha hizi zote ambazo zimepokelewa parokiani ni shilingi 4,120,000. Misa za mavuno na shukrani kwenye kanda, misa za mavuno na shukrani kwenye jumuiya, kumradhi, misa za mavuno na shukrani kwenye jumuiya zinaendelea wiki ijayo, na wiki ijayo itakuwa ni zamu za jumuiya zifuatazo. Jumatatu itakuwa ni zamu ya jumuiya Mtakatifu Francisco Asizi Survey, yani kesho. Jumuiya Mtakatifu Birigita Mwembeni itakuwa ni Jumatano ya tarehe 26 mwezi wa 10. Jumuiya Mtakatifu Veronica Kileleni itakuwa ni Alhamisi ya tarehe 27 mwezi wa 10, na Jumuiya Mtakatifu Yuda Tadei Aru itakuwa ni Ijumaa tarehe 28 ya mwezi wa 10. Misa zitaanza saa 12 kamili jioni. Waamini wa jumuiya zote tunaomba kuzingatia muda na kufika kwa wakati. Zaka Day. Dominika ijayo ni siku ya zaka, yani Zaka Day. Waamini tunakumbushwa kuwa kumtolea Mwenyezi Mungu zaka ni amri na wajibu wetu kutoa sehemu ya 10 ya pato letu. Tujiandae vyema kwa ajili ya kumtolea Mwenyezi Mungu zaka iliyo kamili. Na leo kwa mara ya kwanza tumesali na wanafunzi wapya wa mwaka wa kwanza ambao wameingia hapa parokiani kwetu. Hawa wanatokea chuo cha maji. Basi tunaomba tusimame na tuwapungie waamini mikono. Karibuni. Basi tuwapigie makofi wanafunzi wetu wapya. Karibuni sana parokia ya Chuo Kikuu. Basi kabla ya kuhitimisha matangazo, nipende kumkaribisha aliyekuwa mwenyekiti wetu wa timu ya uinjilishaji na mwenyekiti wa kamati ya ujenzi. Tunaposikia jengo letu, basi huyu mama ndio alikuwa watu wa kwanza kabisa kwenye kamati kwa ajili ya kuratibu, na leo kaja tena parokiani kwetu akiwa na ujumbe kuhusiana na jengo letu. Karibu mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nianze kwa kutangaza taarifa ya mchango kwa harambee au ununuzi wa samani kwa wiki iliyopita. Misa ya kwanza zilipatikana shilingi 160,250. Misa ya pili zilipatikana shilingi 744,300 na misa ya tatu zilipatikana shilingi 860,000. Jumla ya matoleo yote kwa ajili ya harambee wiki iliyopita ilikuwa ni shilingi 1,764,000. Jumla ya harambee hadi sasa ni shilingi 20,685,150. Ahadi kwa harambee ni shilingi 620,000. Tumsifu Yesu Kristo. Natumaini tunaendelea na jengo letu, na ninaomba tushirikishane mambo machache katika uchangiaji wa ununuzi wa samani. Nitaanza kwa kuuliza swali. Kwa nini Mungu alituumba? Amina. Mungu alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tufike kwake mbinguni. Kwa hiyo katika hatua tunayoifanya kuchangia ununuzi wa samani ni sehemu ya kumtumikia Mungu. Lakini ni wazi kwamba hatuwezi kumtumikia Mungu kama hatumjui na kama hatumpendi. Kwa hiyo lazima tumjue Mungu, tumpende, alafu ndio tutaweza kumtumikia. Kwa hiyo katika uchangiaji huu kuna mambo machache ambayo nitapenda tukumbushane kabla ya kutoa mchango wetu wa siku ya leo. Swala la kwanza ambalo ningependa tushirikishane ni kwamba tunapoenda kumtolea Mungu, basi tuhakikishe kwamba tunamtolea kulingana na jinsi alivyotubariki. Najua kuna msemo wengi tunaufahamu na sana sana tunautumia kwenye mafundisho ya uongozi, to whom so much is given, so much is required. Lakini pia neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mtakatifu Luka sura ya 12 aya ya 48b linasema, kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi, naye aliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo vitatakwa na zaidi.
Kwa hiyo twende mbele za Mungu tunapomtolea mchango kwa kuangalia ni namna gani Mungu ametubariki. Lakini vile vile tunakumbushana jambo lingine kwamba tunapomtolea Mungu tunaenda kwenye mchango kwa ajili ya ununuzi wa samani. Hatutoi tu mradi tumetoa. Yaani sio swala la kushika pochi au wallet ukaingiza mkono ukachomoa noti iliyo karibu ukapeleka mbele za Mungu. Najua wengi ukitaka kumnunulia zawadi mtu unayempenda, utatafuta kitu kizuri ambacho unajua akienda akifungua atakifurahia. Basi na vivyo hivyo tunapopeleka michango hii kwa Mungu, tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunapeleka mchango ambao Mungu wetu atakapoupokea ataupokea kwa furaha na atatubariki. Na tunajifunza hili kutoka kwa kaka yetu Habili. Nitaomba nisome neno kutoka Mwanzo sura ya 4 aya ya 4. Neno la Bwana linasema, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili kwa sadaka yake. Kwa hiyo unapoenda kumtolea Mungu mchango huu, jiulize, je, Bwana Bwana atanitabakali mchango wangu? Jambo lingine ambalo ni zuri pia kukumbushana, tunapomtolea Mungu lazima tutoe kwa furaha. Huenda wakati mwingine tunajiuliza, jamani, michango imekuwa nyingi. Tulianza tukiwa hatuna jengo, tukajenga mpaka tukamaliza. Leo tunatoa samani, bado tunaendelea tu kuambiwa michango na michango, na watoaji ni sisi. Mbele za Mungu siku zote tunapaswa tumtolee Mungu kwa furaha. Ni lazima uende mbele za Mungu utambue kwamba mchango unaoutoa unatoa kutokana na kile Mungu alichokubariki. Ni zaka peke yake ndiyo tumepangiwa 10% ya mapato. Michango mingine yoyote hujapangiwa, ni wewe mwenyewe unatoa kwa hiari yako. Kwa hiyo mtolee Mungu kwa furaha, ukijua kwamba unamtolea kwa kumshukuru. Na wote tunaelewa kwamba siku zote kushukuru ni kuomba tena. Kwa hiyo tuzidi kuwa wema katika kumtolea Mungu na tuendelee kumchangia michango hii tukifurahia kile ambacho tunakifanya, tukiamini kwamba ni tunapanda mbegu ambayo katika hiyo tutabarikiwa. Na tukumbushane neno kutoka katika waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 9 aya ya 8. Neno la Bwana linasema, Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Tumsifu Yesu Kristo. Nimalizie kwa kusema, unapoenda kutoa mchango huu, toa kwa imani. Chochote kile utakachokitoa unahitaji kukitoa kwa imani ili kipokelewe na Mungu. Na sisi ni Wakristo wa Katoliki, tujaribu kuitunza imani yetu Katoliki na kuikuza pia katika kiwango kidogo cha imani ulichonacho. Endelea kumjaribu Mungu kwa kukuza imani yako. Kwa hiyo usitoe kwa sababu paroko amesema tutoe. Utoe kwa sababu unaenda kukuza imani yako. Na kusema kweli, wale wanaotoa zaidi ndio wanaobarikiwa zaidi. Tujifunze kutoka kwa baba yetu Abraham. Kwa imani Abraham alimtoa mwanaye Isaka sadaka wakati Mungu alipomjaribu. Tukirejea neno kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 22 aya ya 17 hadi ile ya 18, neno la Bwana linasema, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watabarikiwa, kwa sababu umetii sauti yako. Hilo ni neno Mungu alimbariki baba yetu wa imani Abraham. Na kwa imani hiyo basi twende tukamtolee Mungu tukiamini kwamba tunakuza imani yetu. Naomba nimkaribishe padri kwa ajili ya kuchukua kisonzo, na karibuni wote tumtolee Mungu mchango wa kununua samani kwa kadri alivyotubariki, kwa furaha na kwa imani yetu kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Ametukumbusha kwamba kadiri tunavyopokea ndivyo tunavyotakiwa kutoa. Lakini na mimi niwakumbushe ule usemi unaosema, mimi hapa nikiwa ni mgeni, mgeni njoo, mgeni njoo. Hakuna mgeni? Hebu mgeni njoo. Aya, sasa leteni hizo hela ili nyinyi wenyewe mpate kupona.
Atapona, na hasa mwenyeji wa mechi ya leo naye atapona. Mjana anajulikana ni nani. Wanasema mna mbambamba, kwa hiyo tutaona jioni. Ndugu zangu, nichukue nafasi hii kumshukuru Padri Dennis Wigira, Dennis Agnes Wigira. Tacheka kwa nimesema Agnes. Anapojitambulisha nasema tunazoea sana kwa inua kina baba tu katika majina yetu. Nasema jina langu na jina la mama. Baba yake anaitwa Ananias. Sema ni jina langu ni Dennis Agnes Wigira. Agnes ni mama yake. Inaweza ikata changamoto tukajadiliana katika mawanda ya kisomi, kweli tunaweza tukafanya hivyo kwa kila siku baba tu, tuache hapo. Lakini namshukuru kwa tendo lake la kimisionari alilolifanya, kwa sababu kutoka mjini kuja kwa mashambani kwetu milimani huku ni umisionari wenyewe wa mfano kabisa katika Dominika hii ya misioni. Leo ni siku ya uenezaji wa Injili duniani kote. Kwa hiyo tunakushukuru sana Father, na kwa neno lako uliloshirikisha, jinsi ulivyounganisha umisionari na sala, kwa kweli tumeshiba ya kutosha. Asante sana. Yeye ni paroko wa kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu kule mjini kule. Sisi maparoko tunamuita paroko mkuu au canon. Maana huku ni kama katika kigangoni hivi. Parokia nyingine zote zile ni kama vigango hivi kwa kanisa kuu. Kwa hiyo kaja kutuangalia sema katekista huko tunafanya vizuri ili tuweze kutunyosha, maana ametutuma huku yeye kama paroko wetu mkuu. Ingawa kuna mkuu wake zaidi, lakini basi yeye atakuwa mkuu. Padre, karibu sana, nakushukuru. Si tu leo, siku nyingine tena uje tukusikie zaidi maneno yako ya busara na ya kututia moyo. Vile vile napenda nimshukuru mama yangu Agnes ambaye tumekuwa naye tangu misa ya kwanza. Amekumbuka ule mradi alioanza nao, amesema alisikia, sio alisikia wapi, alinipigia simu juma lililopita, naomba nije tena kuongea na waumini pengine nikumbushe yale ya zamani, ili basi tuweze kumalizia yule mbuzi ambaye alimwanzisha mwenyewe, basi wala katika mkia tukamalizie na tukamalizia. Nashukuru sana kutoka Mbweni mpaka huku ni sadaka nayo vile vile ni umisionari mwingine umetufanyia. Asante sana mama kwa neno lako na kwa hamasa yako. Tunazidi kukuomba uendelee pamoja nasi, hatujamaliza bado. Sio kama ile nyingine hatujamaliza, na sisi hatujamaliza hivyo hivyo. Nashukuru sana kwa ujio wako. Padri, karibu kama una neno lingine, na kutushukuru. Asante sana kutubariki.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Baba Paroko, uliponitambulisha kama Padre Agnes, ukasema huo mjadala tuufunge, lakini ni kama umeufungua tena ukamtambulisha Mama Agnes. Sasa unajiuliza huyu ndo mama yake amekuja naye, lakini na huo naomba tuufunge vile vile. Nimefurahi kuja kusali pamoja nanyi. Mimi ni mjumbe wa kamati ya miradi ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ni mjumbe wa kamati ya mavuno ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na ni mjumbe wa kamati ya fedha ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Hivi nipende kuambia kidogo kwamba matoleo yenu haya ya kutegemeza jimbo yana nafasi na mchango mkubwa katika shughuli za maendeleo ya kijimbo, hasa katika mipango iliyo chini ya askofu wetu mkuu wa jimbo Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, pamoja na mipango iliyopo, lakini inatumika hela hizi hasa kwa mipango mikubwa. Angalia bajeti ya jimbo kwa mwaka na kuwa bilioni 7 ama zaidi.
Na sisi tunapotegemeza jimbo kama ilivyokuwa mwaka jana tulipata bilioni 3 na kidogo na zaidi. Kwa hivi haijafikia bado nusu ile ya bajeti ya jimbo kwa mwaka, lakini imekuwa na msaada mkubwa kwa sababu ndio fedha pia ambazo zinatumika katika malezi ya waseminari wakubwa kwa kulipia masomo yao, iwe ndani ya jimbo kwa maana ya kwamba waseminari, lakini pia hata mapadri wengine wanaoenda kusoma nje ya nchi. Kama mwaka jana pia kulikuwa na ununuzi wa magari ya maaskofu wapya, na juzi askofu mkuu amebariki nyumba ya makazi ya askofu msaidizi Henry Mchamungu ambayo imejengwa kwa gharama hizo hizo za fedha mnazotoa. Lakini pia zinalipa posho kwa makatekista pamoja na mapadri wanaofanya utume katika parokia zilizo za kipato cha chini. Mimi nilikaa parokia Kisiju, ni kilomita 90 kutoka pale kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, lakini sadaka yake kwa wiki ama ya Jumapili inaweza isizidi 20,000, pamoja na parokia zingine ambazo jimbo linalazimika moja kwa moja kujenga nyumba za mapadre. Lakini pia kuna parokia ambazo zimeshakuwa katikati ya mji lakini uwezo wake ni mdogo, kama parokia ya Keko. Kwa hivyo jimbo itahitaji sio tu kujenga lakini hata kununua, hasa inakuwa kwa gharama kubwa maeneo yanayozunguka kanisa. Lakini hayo yote ni kwa sababu ya utayari wa wanajimbo kuu, ikiwa ninyi ni sehemu ya jimbo, kujitoa kwa ajili ya kazi hizo. Kazi ya ununuaji wa ardhi, ukiangalia mji unazidi kukua, na yenyewe inahitaji fedha, na ndio maana nimekuja kwenu kama shukrani ya Baba Askofu Mkuu na ombi la Baba Askofu Mkuu katika kujitolea na kujitoa kutegemeza jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Wakati anabariki makazi mapya ya Askofu Mkuu kule Mbezi, Askofu Msaidizi Henry Mchamungu kule Mbezi, alisema jimbo la Dar es Salaam kwa ukubwa wake sasa hivi lina parokia zaidi ya 140. Inahitaji alau lingekuwa na maaskofu wanne. Baba Mosha, sio kwamba uanze mazoezi, lakini yote kuonyesha kwamba kama tulivyokuwa tumehamasishwa, kazi ya kujitoa kwa ajili ya jimbo letu inapaswa kuwa kazi endelevu kadiri Mwenyezi Mungu anavyotujalia. Hivyo na mimi ninaombea basi mwaka huu tena mzidi katika sadaka hiyo ya ushahidi kwa ajili ya kazi ya uinjilishaji kwa ajili ya jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Mwisho ni kushukuru Baba Paroko. Mimi nimekuwa kama ni mtu aliyeniachia ziwa, kwa sababu yeye akiwa darasa la pili, mimi darasa la kwanza, akiwa form 1, akiwa form 2, mimi form 1. Kwa hiyo mimi ni njuka wake, ananiita njuka mpaka leo. Sijui nitaikwepaje. Tulivyokwenda seminari ya falsafa ama philosophy kule Ntungamo, yeye akiwa mwaka wa pili, mimi mwaka wa kwanza. Na yeye amepata upadri ana miaka 16 ya upadri, mimi miaka 15. Kwa hiyo mimi ni mrithi wake ama aliyeniachia ziwa.
Lakini nilipokuja St. Joseph nilimkuta yeye pale. Kwa hiyo yeye akanifundisha utume wa pale kanisa kuu, ndio askofu akamleta huko. Kwa hivyo amenirithisha vitu vingi, lakini ameshindwa kunirithisha mimi kuipenda Yanga. Na kwa kweli kila nikitafakari hii siku ya leo jioni sioni draw. Ninawatakieni Dominika njema na tusimame kwa baraka. Tuombe. E Bwana, sakramenti zako zitimize ndani yetu yale zinayomaanisha, ili hayo tuyatendayo sasa katika mafumbo tuyafahamu katika ukweli wake, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa